Yesu naye ni Mungu?
Position sasa mnamweka Yesu. Kama mnasema Mungu ni mmoja tu na mnakubali ni mmoja, ana upekee wake alivyo pekee.
Ni jambo jema.
Sasa Yesu mtamweka position gani? Au tutasema kuna Mungu wawili?
Alikusema yule Mungu mmoja wa pekee aliye Baba ni Mungu ni pekee tu, yuko peke yake. Kwa Yesu akiwa mbele ya huyo Mungu hawezi kuwa Mungu. Qur'ani sura ya 43 mstari wa 81, Muhammad anasema kama Hamani angekuwa na mwana ningekuwa wa kwanza kwenda kumwabudu, sababu ni mwana wa Mungu, sababu alitambua kabisa kama Mungu ana mwana, huyo mtoto wa Mungu atakuwa nani?
Ni Mungu.
Ndio maana msingi wa Qur'ani inapigia msumari katika ile surati Ikhlas kwamba lam yalid lam yulad. Kwa hiyo Mungu katika msingi wa Qur'ani wanakataa begotten son. Waislamu wanajua begotten son of God. Wanajua kama Mungu akiwa na only begotten son, basi huyo mtoto anakuwa nani?
Mungu.
Mungu. Sasa Wakristo wanaamini Yesu ni begotten son, Yesu ni Mungu tu hivyo hivyo tu, yeye ndio Mungu Baba, wengine wanasema hivyo, hadi mchakato unakuwa ni mingi. Yaani Wakristo wana Mungu wa kweli. Mungu wa Wakristo haelezeki.
Mtazamaji wa chaneli yetu, tunakaa hapa na Mwalimu Jeff Massawe kwa ajili ya kufanya kipindi kingine hasa kuhusiana na haya mambo ya Mungu mmoja au utatu. Mmoja wa watu ambao wanapinga sana utatu kwa nguvu, waking'ang'ania Mungu ni mmoja tu, ni wewe hapa Mwalimu Jeff Massawe. Lakini tuseme katika kuwaelewa nyinyi wenzetu ambao mnasema Mungu ni mmoja tu, alafu mnapingana na utatu wako, kunakuwa kuna shida kwa kuwa na Yesu naye mnamweka ni Mungu. Sasa je, labda mnasema Mungu ni wawili au huwa mnakuwa mna maana gani hapo? Karibu sana, tutafanya kipindi hasa kuhusiana na haya mambo.
Okay, asante mtangazaji. Kwanza niwasalimie wasikilizaji. Shalom, shalom. Habari ya sasa hivi? Swali lako ni zuri bwana Simulizi. Ni kwamba hatung'ang'anii kuhusu Mungu mmoja. Kwamba sababu tu umejenga hoja kwamba tunapinga sana utatu.
Mnaupinga utatu kwa nguvu zote, lakini vile vile mnasema Mungu ni mmoja, lakini tena mkisema Mungu ni mmoja, mnarudi mnasema Yesu Kristo naye ni Mungu. Sasa mnasema kuna Mungu wawili.
Hatung'ang'anii hoja ya Mungu mmoja kwa sababu tu binafsi.
Okay.
Ni kwa sababu ya maandiko matakatifu.
Okay.
Na pia sababu nyingine kwamba fundisho la utatu linakubalika karibu na Wakristo wote, ni fundisho la kipagani.
Sawa sawa.
Na waasisi wanajulikana hilo fundisho. Na ukiwahoji wanakuambia ni mapokeo yetu ambao makanisa mengine wamefuata hilo pokeo.
Sawa. Okay.
Sasa na Yesu anatuambia katika 7:7 kitabu kile cha Marko kwamba waniabudu bure wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Yeah. Yeah.
Sasa kwa nini tung'ang'anie fundisho la wanadamu? Yesu alipinga mafundisho. Ukisoma ile Mathayo 23 kuanzia mstari wa kwanza kuendelea, alipinga mafundisho mengi ya Kiyahudi ambayo hayapo kimaandiko.
Okay.
Hata ile Mathayo 15 kuanzia mstari wa kwanza.
Okay.
Akasema nyinyi mnaacha amri za Mungu na kufuata mapokeo nini ya wanadamu. Kwa Yesu alikuwa ni champion wa kupinga mafundisho.
Okay.
Kwa lazima tushindane kwa hoja, kuweka ukweli bayana. Sasa mtu yeyote anayeamini fundisho la utatu nimwambie tu bayana, si fundisho la Biblia. Ni fundisho ambalo limetokana na mapokeo ambayo limepokewa tu nje likaingizwa ndani ya kanisa. Kwa hiyo Wakristo wa awali hawakuamini utatu, ama Wayahudi wenyewe ambao tumechukua imani toka kwao. Wayahudi hawana nini utatu? Utakusana Wayahudi waambie Mungu ni utatu.
Okay.
Wao wamefundishwa katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 6, sikiliza ee Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana huyu mmoja. Na Yesu ameirudia hiyo amri katika kitabu kile cha Marko sura ya 12 mstari wa 28. Sasa walimuuliza hapo mwanzoni kwamba amri gani hizo kuu? Akamwambia iko hivi, imeandikwa, sikiza ee Israeli, Bwana Mungu wetu ni Mungu huyu mmoja. Hiyo ndio amri ya kwanza iliyo nini kuu. Na ya pili, mpende jirani yako kama nafsi yako. Sema amri hizo mbili zinategemea Torati na manabii. Kwa hiyo unataka kufundisha neno la Mwenyezi Mungu, lazima ukubaliane kuna Mungu huyu mmoja.
Mmoja.
Hiyo ndio sheria ya kwanza ya Mkristo ama ya muamini. Na ya pili, kumpenda jirani yako kama nafsi yako. Na kama nakupenda simulizi, cha kwanza lazima nikwambie ukweli.
Okay.
Mtu anayekupenda hawezi kukuambia uongo. Kwa hiyo mimi kama nawapenda Wakristo, nawapenda watu wengine waamini, lazima niwaambie kwamba Mungu anayemwabudu si Mungu wa Biblia, ni Mungu ambaye ameazimwa kando akaletwa ndani ya kanisa, ni Mungu mgeni kwa mujibu wa Danieli 11 mstari wa 36 mpaka 39, kwamba kuna Mungu mgeni. Sababu huyo mpinga Kristo mahali pake maandiko yanasema kwamba ana Mungu mgeni, Mungu wa ngome, Mungu ambaye baba zake hukumjua. Kwa ametuingiza, ametupa Mungu mwingine mgeni, na Mungu anasema kwamba msiabudu miungu mingine. Hiyo ni amri ya kwanza, usiwe na Mungu mwingine ila mimi. Kwa hiyo Mungu ni huyu mmoja tu, na Yesu katufundisha hivyo na akatuambia hilo ndio, hiyo elimu ndio uzima wa milele. Kwa mfano kitabu kile cha Yohana 17 mstari wa kwanza mpaka wa 3 nasema hivi, Yesu akainua macho yake mbinguni akasema, Baba, mtukuze mwanao, ili mwanao naye akutukuze kama ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, Ili wote uliompa wape uzima wa milele.
Ndiyo.
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo aliye mtuma. Huo ndio uzima wa nini? Kwa hiyo kama nakupenda lazima nikuhubiri uzima wa milele.
Wa milele.
Kwa hiyo uzima wa milele ni kuwa na kumjua Mungu wa kweli na wa pekee na Yesu Kristo aliye nini? Aliyemtuma. Akumtuma kama mtume, kama ndugu zetu baadhi wanavyosema. Kitabu kile cha Waraka kwanza wa Yohana 4 mstari wa 9, Yesu alitumwa mwana wa nani? Kama mwana wa nani? Wa Mungu.
Wa Mungu.
Ama Wagalatia 4:4. Ilipofika utimilifu wakati Mungu alimtuma mwanawe ulimwenguni aliyezaliwa na mwanamke. Kwa Yesu alitumwa kuwa ni mwana, kama mwana wa nani? Wa Mungu. Si kwamba alikuja kufanyika mwana wa Mungu. Alikuwa ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo Mungu alikuwa na mwana wa kumtuma ili aonyeshe upendo wake kwetu sisi dhambi. Na fundisho kuu la Mkristo yote.
Okay.
Anasema hivi, kwa jinsi Mungu aliupenda nini?
Ulimwengu.
Ulimwengu hata akamtoa mwana wa pekee ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa nini? Wa milele.
Wa milele.
Sasa swali lako la pili, je, Yesu naye ni Mungu?
Position sasa mnamweka Yesu. Kama mnasema Mungu ni mmoja tu na mnakubali ni mmoja, ana upekee wake alivyo pekee.
Nijibu hivi.
Sasa Yesu mtamweka position gani? Au tutasema kuna Mungu wawili?
Yesu ni mwana wa Mungu. Hiyo ndio identity yake.
Okay.
Ila kwa by nature, kwa asili amezaliwa na Mungu mwenyewe.
Ndio. Okay.
Si ni mwana wa Mungu?
Ndio.
Kusoma kile kitabu kile cha 8:22 kitabu cha Mithali mpaka 31, Yesu anakiri kwamba kabla ya milima kuwako, kabla ya uumbaji wowote nilizaliwa.
Ndio. Nilizaliwa.
Na Baba mwenyewe anasema kwamba Yesu ni mwanaye aliyemzaa.
Ndio.
Na kusoma kitabu kile cha Wakorinto, no, Waefeso, Wakolosai 1:15, Yesu anaitwa mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
Ndio. Ndio.
Ni mfano wa Mungu asiyeonekana na ni mzaliwa wa kwanza.
Ndio. Wa kwanza.
Sasa mfano ukisikia image kwamba Yesu ana mfano na Mungu, na siku zote mwana anakufanana wewe sababu anachukua asili yako.
Sawa sawa.
Kwa Yesu kwa ile by nature ana asili ya kiungu na ni Mungu by nature.
Okay.
Kama leo tu mtoto wako wewe, sisi okay, swali zuri tu, hoja nzuri.
Ndio.
Adam, wewe ni mwana wa nani?
Ndio. Adam.
Kwa hiyo unaitwa mwana wa Adam.
Kwa sababu natokana na Adam.
Kwa hiyo una asili ya Adam.
Ndio.
Kwa hiyo mtu, kwa hiyo umechukua asili ya nani?
Ya Adamu.
Adam ni mtu na wewe ni mtu, lakini kuna Adamu mmoja ambao ndo baba.
Ndio. Ni mtu. Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Nakubaliana? Kwa hiyo wewe utakuwa una asili ya Adam, lakini utakuwa si Adam, lakini utakuwa ni mtu kama Adam, lakini ni katika nafsi yako ni ila katika asili yake unachukua asili ya mtu.
Ndio. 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 Ni mwana.
Kwa Yesu nafasi yake katika nafsi ni mwana milele.
Sawa sawa.
Ila by nature, kwa asili yake katokana na Mungu, naye ni nani?
Ni Mungu.
Mungu. Lakini kusema yule Mungu mmoja wa pekee aliye Baba ni Mungu, ni pekee tu, yuko peke yake.
Okay.
Kwa Yesu akiwa ni mwana huyo Mungu. Kwa Yesu akiwa mbele huyo Mungu hawezi kuwa Mungu.
Okay.
Atabaki kuwa nini? Mwana wa nani? Wa Mungu katika nafsi.
Okay.
Kwa hiyo kwa by nature Yesu ana haki ya kuitwa Mungu. Kama simba. Mwana wa simba ni nani? Ni simba.
Ni sema.
Lakini akiwa kwa simba ni mwana simba, au sio?
Okay.
Lakini ni simba kwa asili, ila ipo simba. Sasa ipo Mungu mwenyewe. Huyo Mungu mwenyewe ndio baba mwenyewe. Huyo ni Mungu ambaye asiyeonekana.
Okay.
Na Yesu ni mfano huyo Mungu asiyeonekana. Andiko nimetoa.
Ndio.
Na hakuna aliyemuona wala hawezi kufanyaje? Kumuona. Hata malaika mbinguni wamkaribii. Unasoma kitabu kile cha Isaya 6 mstari wa kwanza kuendelea mpaka wa 3, utaona wale maserafi wakiruka wamefunika macho yao, wakisema mtakatifu, mtakatifu ni Bwana Mungu Mwenyezi.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo na kitabu cha Ufunuo sura ya 4 utaona pale Bwana Mungu Mwenyezi ameketi kiti cha enzi, viumbe vyote vikimwangukia. Ni wa ajabu. Sasa Yesu akiwa mwanae. Hata Muhammad alisema hivi katika upande wa Qur'ani sasa, ile Qur'ani sura ya 43 mstari wa 81.
Ndio. Ndio.
Muhammad anasema kama Rahmani angekuwa na mwana ningekuwa wa kwanza kwenda kumwabudu, sababu ni mwana wa Mungu sababu alitambua kabisa kama Mungu ana mwana, huyo mtoto wa Mungu atakuwa nani?
Ni Mungu.
Ndio maana msingi wa Qur'ani inapigia msumari katika ile surati Ikhlas kwamba lam yalid lam yulad, akuzaa ama akuzaliwa.
Ndio.
Sawa sawa? Na ile 1998 pale inakataa kabisa Mungu ana nini?
Ndio.
Ana mwana. Tuko pamoja mpaka hapo?
Ndio.
Na ile 6:101 kwamba kama hawezi kuwa na mwana sababu ana nini? Ana mke.
Ndio.
Kwa hiyo Mungu katika msingi wa Qur'ani wanakataa begotten son. Begotten son kwamba Mungu hawezi kuzaa ama kuzali. Ila kwenye Biblia Mungu anafanyaje?
Amezaa.
Yesu ni begotten son of God. Sasa Wakristo hawajui uzito wa begotten son of God. Waislamu wanajua begotten son of God.
Okay.
Wakijua kama Mungu akiwa na only begotten son, basi huyo mtoto anakuwa nani?
Mungu.
Mungu. Sasa Wakristo Wanaamini Yesu ni begotten son, lakini wanasema kwamba Yesu si Mungu wa kuzaliwa. Yesu ni Mungu tu hivyo hivyo tu, yeye ndio Mungu Baba. Wengine wanasema hivyo, hadi mchakato unakuwa ni mingi. Yaani Wakristo wana Mungu wa kweli.
Okay.
Mungu wa Kristo haelezeki. Lakini Mungu wa Biblia anaelezeka. Hiyo ni tofauti.
Okay.
Mungu wa Biblia anafanyaje?
Anaelezeka.
Katika ufunuo aliojifunua. Huwezi kumaliza Mungu mpaka mwisho. Katika ufunuo aliojifunua katika maandiko matakatifu tunapata maelezo mazuri. Ila ukienda katika ulimwengu wa Kikristo, wachungaji na mapadri, Mungu wao huyo huyo utatu, huyu anaeleza hivi, huyu anaeleza hivi. Kwa sababu wanasema wana tritheism, kwamba hizi nafsi zote tatu ni kwa iko, yani kwa itana. Kwa hiyo zote zinaunda Mungu, kwamba Baba ni Mungu katika chanzo chake na Mwana hivyo hivyo na Roho hivyo hivyo. Kwa hawa ni watatu kabisa. Sawa sawa, eh? Wanaunda shirikisho la Mungu. Wengine wanakuambia oh, Baba alimzaa Mwana, yani Mwana akamjua akamzaa Roho. Hiyo ndio hiyo firoko hiyo ambayo ipo ndani ya kanisa Katoliki ambayo Waorthodox wanaikataa. Unaona?
Okay.
Sasa wana maelezo mengi, lakini watu wanakutana Mungu mmoja katika nafsi ngapi?
Tatu.
Tatu, lakini wana maelezo tofauti tofauti.
Tofauti.
Sasa ni Mungu gani? Lakini Mungu wa Kiyahudi, maandiko yanasema Mungu wetu ni mmoja aliye na Mungu wa Kikristo katika Biblia kabisa, Wakristo wa awali katika Wakorinto wa kwanza 8:6 sema, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba, ambaye vitu vyote vinatoka wapi?
Baba. Ndio. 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 Ndio Baba.
Kwake, nasi tunaishi kwake.
Okay. Ndio.
Na yuko Bwana mmoja Yesu Kristo, ambaye kwa yeye vitu vyote vimekuwako na sisi kwa yeye huyu. Mstari wa 7 sema ujuzi huu haumo kwa watu wote, maana umezoea sanamu. Sasa sanamu si lazima ichongwe kwa matofali au mawe, Bwana Simulizi.
Ndio.
Unaweza ukaichonga sanamu kwa mawazo, ukamchonga Mungu wako vile ambavyo hayuko, ukamweka vile unataka wewe.
Okay.
Sawa? Ndio maana leo ukiangalia Mungu wa Kristo anatambulishwa kwa pembe tatu. Uongo kweli?
Kweli.
Kwamba pembe ya kwanza ni Baba, huku ni Mwana, huku ni Roho Mtakatifu. Yaani pembe tatu. Pembe tatu, hata wewe mwenyewe ukiambiwa unafana pembe tatu utapiga mkono.
Kweli.
Sema sura kama pembe tatu. Yaani kama wewe tu huwezi kukubali kuitwa pembe tatu. Lakini Mungu unamuita nini? Pembe tatu. Ni kufuru. Ndio maana kitabu kile cha Matendo sura ya 17 mstari wa 29 sema msizanie uungu katika akili za binadamu kama vile ni dhahabu, sijui fedha ama vitu vya kuchongwa kwa kazi ya nani? Ya mwanadamu. Pembe tatu imechongwa na mwanadamu.
Ndio.
Kwa maana ni tunamzania Mungu. Mungu hazaniwi, Mungu anajifunua na amejifunua kupitia mwanae. Kwa hiyo mwanae ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo amemfunua baba yake. Sasa ile elimu ambayo Yesu aliitoa, Wakristo wengi waiamini. Yesu anasema kuna Mungu wa pekee na wa kweli.
Ndio kweli.
Wakristo wanasema kwamba Yesu wewe ndio Mungu huyo wa pekee na nini? Na wa kweli. Ama wewe ni nafsi ya pili ya nani? Ya Mungu. Lakini haya maneno ya Yesu hajawahi kuyasema. Yesu hajawahi kuzungumza kwamba yeye ni nafsi ya ngapi? Ya pili ya Mungu. Wala Roho Mtakatifu hajawahi kujizungumzia kwamba yeye ni nafsi ya tatu ya nani? Ya Mungu. Maandiko yanasema Yesu ni mwana wa nani? Wa Mungu. Roho Mtakatifu ni roho ya nani? Ya Mungu. Na Mungu ni nani? Ni Baba. Kwa hiyo Yesu ni mwana na Roho Mtakatifu ni roho ya Mungu ambaye anaitoa. Katika Yoeli 2:28 sema siku za mwisho nitamwaga roho yangu juu ya wote wenye mwili. Wana wenu wa kike na wa kiume watatabiri na wazee wenu wataota ndoto. Na ameimwaga siku ya Pentekoste. Yesu akasema msitoke Yerusalemu mpaka mpate uwezo kutoka wapi? Juu. Kwa siku hiyo katika Matendo sura ya 2, Mungu Petro anakiri kabisa hichi kitu ambacho tunakiona kimemwagwa kwa mujibu wa Yoeli 2:28. Kwa hiyo Mungu alimwaga roho yake. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni roho ya nani? Ya Mungu. Lakini anaitoa ikimwakilisha kulingana na Zaburi 139. Sasa sawa eh? Kwa maana Mungu anabaki kuwa ni mmoja wa pekee ambaye hana mwanzo wala mwisho, ni wa milele zote. Ila Yesu uko milele na wakati ambao sio zania, ambao hujulikani kwa binadamu, alizaliwa na Mungu.
Bado nina swali hapo. Kwa mfano kuna ile andiko linalosema nendeni ulimwenguni mkawabatize kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Ndio.
Lakini nataka nirudi hapo sasa nizungumzie kwa mtu kwa uelewa wa kawaida. Mtu akisema nina roho, huoni kwamba na Mungu. Na mtu akisema mtu anasema mimi nina Roho Mtakatifu ndani yangu, au mtu anasema mimi Yesu Kristo yupo ndani yangu, au mtu anasema Mungu yupo ndani yangu. Huoni kama hivi vitu vyote amevitaja ni kama tofauti, lakini anamaanisha kwa maana moja tu. Hata akitamka kwamba mimi Yesu Kristo yupo ndani mwangu, wewe unajua kabisa wewe ana Mungu na ana Roho Mtakatifu. Na mtu akisema Roho Mtakatifu yupo ndani yangu, unajua huyo ana Yesu na ana Mungu. Mtu akisema mimi nina Mungu ndani yangu, unajua kabisa wewe ana Yesu na Roho Mtakatifu na ana Mungu. Huoni kama ni hivyo sana? Ndio maana anatengeneza kuwa kitu kimoja, ni utatu unatengenezwa kuwa kitu kimoja.
Sasa neno utatu umetoa wapi?
Ya, ni vitu vitatu ambavyo vinatengenezwa kuwa kitu kimoja.
Sasa hiyo wewe ndio umetengeneza, umesema wewe.
Ndio.
Si ndio eh?
Ndio.
Hakuna andiko katika Biblia. Hata wana utatu wote wanakiri, wawe wa Katoliki, wawe Waanglikana, Wao Waadventista wa Sabato, ningekuwa na nyaraka zingine nitakuja na nyaraka nitakuonyesha.
Sawa.
Wanakiri bayana kwamba hakuna neno utatu katika Biblia.
Sawa sawa.
Wala hakuna neno serojia utatu kwamba watatu ni huyu au mmoja ni ngapi katika ngapi?
mmoja
Tatu. Hiyo haiko.
Ndio.
Hata hesabu moja jumlisha moja jumlisha moja unapata nini? Moja. Ni ya uongo.
Okay.
Hakunaga hesabu hiyo dunia hii. Ni hesabu ya kubumba. Sasa point inakuja hivi. Swali lako la kwanza.
Ndio.
Mathayo 28:19 kwamba mkawabatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Hilo andiko lijasema kwamba ukawabatize kwa Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Wala lijasema kwamba hiyo ndio utatu.
Okay.
Liko plain tu kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Ndio.
Na jina katika lugha ya Kiebrania ni mamlaka.
Ndio. Okay.
Linawakilisha mamlaka. Sawa? Kuna maana lazima hizo ni mamlaka. Sawa? Kwa nini mamlaka gani? Cha kwanza, Mungu mwenyewe. Baba ni nani? Maandiko yameeleza.
Ndio.
Katika ile Waefeso 4:6. Mungu mmoja nani ba?
Ni Baba.
Kwa hiyo imeshaeleza kwamba huyo Baba ni Mungu huyu.
Mmoja.
Mwana ni nani?
Yesu
Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Na Roho ni nani?
Roho wa Baba.
Roho wa Baba mwenyewe. Kwa lazima katika ukombozi lazima mtu atambue kwamba kuna Mungu huyu mmoja na mwenye mwana na mwenye roho yake. Maana Mungu ametupa roho yake ili tupe nguvu. Kwa mfano, ukisoma ile Warumi 8:11, Mungu Baba alimfufua Yesu kwa roho.
Ndio. Okay.
Sawa sawa? Na hilo andiko linasema kwamba nasi pia ataifufua miili yetu ambayo inakaribia kufa kwa roho huyo aliyetupa.
Ndio.
Kwa maana Mungu anatupa roho yake, akitupa roho yake anatupa maisha yake, anatupa nguvu zake.
Sawa sawa.
Sawa sawa? Sasa Mungu ana uwezo wa kuituma roho yake popote pale ambao wewe huwezi.
Ndio.
Kwa mfano tu katika swali lako la pili.
Ndio.
Umejenga hoja kwamba kwa nini Roho anakuwa ndani yetu?
Ndio.
Mara Yesu anakuwa ndani yetu.
Ndio.
Mungu anakuwa ndani yetu. Ni kitu kile kile. Umejenga hiyo hoja.
Ndio.
Iko hivi. Baba na Mwana kwa mjibu wa Yohana 14:23 wasema kwamba mtu akishika neno langu, sawa?
Ndio.
Akinipenda kushika neno langu, mimi na Baba yangu tutakuja kwake na tutakaa kwake.
kwake Ndio.
Sasa Baba na Mwana wanakuja kwetu, sawa?
Ndio.
Lakini hawaji mzima mzima, si Mungu anatoka mbinguni na Yesu anakaa kwako. Unaweza kumstahimili Mungu?
Hapana.
Maandiko yanasema katika hata mbingu za mbingu zifanyeje? Hazimtoshi.
Ndio.
Sawa sawa? Sasa wewe Mungu akae ndani yako. Ila Mungu anaweza anakaa ndani yako kwa njia ya Roho, kwa njia ya neno lake.
Okay.
Maana ukisoma kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana 3:24 nasema tukizishika amri zake, unaona, tutakaa ndani yake naye ndani yetu. Na anakaa ndani yetu kwa huyo Roho aliyetupa.
Okay.
Kwa maana Mungu akitoa roho yake kwetu, ikaa ndani yetu, ni Mungu mwenyewe amefanyaje? Amekuja kwetu kwa njia ya roho, ya kiroho sasa. Yeye akiwa mbinguni, sababu Baba yetu aliye wapi?
Aliye mbinguni.
Kama mbingu, Yesu Mungu anakaa tu ndani yetu sisi. Dua yetu inatakiwa hivi, Baba yetu aliye ndani yetu.
Okay.
Lakini Mungu sala yetu iko pale pale, Baba yetu aliye wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Kwa hiyo Mungu kama physical form yuko wapi?
Mbinguni.
Mbinguni katika local place. Kwa hiyo anakuwa na sisi kwa majaliwa ya Roho wake. Tazama Yesu anasema nitakuwa pamoja nanyi mpaka ukamilifu wa nini? Wa dahari. Kwa hiyo msikilizaji, ninachokuwa nakifundisha mara nyingi na kusisitiza kuhusu Mungu mmoja wa kweli, na nimeweka mambo mengi sana katika maandishi na katika maneno haya nayazungumzia na kuyarudia, ni kwa sababu hii moja. Yesu mafundisho yake makubwa alitufundisha kuhusu Mungu mmoja wa pekee. Kama umjui Mungu wa kweli, Mungu wa pekee wa Biblia, ibada yako ni bure. Na unawezaje kwenda kanisani umjui unayemwabudu? Yesu alimwambia yule mwanamke katika kitabu kile cha Yohana sura ya 4 kuanzia ule mstari wa 22 kuendelea. Pia sisi Wayahudi tunaabudu tunachokijua, ila nyinyi wa Samaria mnaabudu msichokijua. Sasa ukiabudu usichokijua, na fundisho la utatu tunasema kwamba Mungu hajulikani, kwamba Mungu ni fumbo mpaka uende mbinguni umjue. Mungu hakuja kutupa fumbo, fumbo mfumbie mjinga, lakini mwenye hekima atalifumbua. Kwa hiyo ukiwa na hekima na busara, Mungu wetu anajifunua. Amejifunua kwa wana wa Israeli na amejifunua kwa kanisa, anataka tumjue katika Kristo. Kwa hiyo ameweka bayana kuna Mungu. Tazama sauti kutoka mbinguni, huyu ni mwanangu mpendwa anayependezwa naye. Kwa hiyo yupo Mungu ambaye yupo Mungu na Yesu ambaye ni mwanaye. Kwa hivyo sasa ukienda nje ya utaratibu huo huwezi kupata uzima kama uamini kuna Mungu na kuna mwana wa Mungu. Kwa hiyo usiwe na kiu kwamba wewe kwa Yesu si Mungu, hiyo haitakusaidia chochote. Ili upate uzima wa milele, maandiko yanasema hivi katika kitabu kile cha Yohana sura ya 20 mstari wa 31. Sema kwamba hizi zimeandikwa, yani maandiko yameandikwa ili mpate kujua kwamba Yesu ni Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini hivyo muwe na uzima wa milele kwa jina lake. Na Yohana huyo anaandika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 4 na wa 5 na ule wa 13. Anasema huku ndipo kushinda kwa ulimwengu, hiyo imani yetu. Na mwenye kushinda ulimwengu ni nani? Ni yule tu ambaye anaamini Yesu ni mwana wa Mungu.
Na mstari wa 13 anaandika kwamba nawaandikia ninyi kwamba mna uzima milele, nyinyi ambao mnaamini Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo wale ambao wanaamini Yesu ni mwana wa Mungu, kwanza wana uzima milele, pili wameushinda ulimwengu. Na ulimwengu ni nani? Yohana 12:31 ni ulimwengu unamwakilisha shetani. Kwa hiyo wale ambao wanamshinda shetani ni wale tu ambao wanaamini Yesu ni mwana wa Mungu. Mwisho, kitabu kile cha Yohana sura ya 4 mstari wa 10, mstari wa 4 inasema aliye ndani yetu sisi ni mkuu kuliko yule katika aliye dunia. Sasa ili umpate aliye ndani yako ambaye ni mkuu, ambaye ni Mungu mwenyewe, maandiko yanasema katika mstari wa 15 pale chini kwamba mtu yote akikiri Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu anakaa ndani yake. Ili uweze kumshinda yule ambaye yupo nje ya dunia ambaye ni Ibilisi, lazima Mungu akae ndani yako. Na siri ya kumleta Mungu ndani yako ni kukiri kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, ndipo Mungu anakaa ndani yako. Lakini ukikiri fundisho la utatu kwamba Mungu mmoja ni ambaye ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ukanyosha mkono ndio naamini ili ubatizwe, rafiki yangu, hujaingizwa, hujapata Mungu, umeipata Rumi ndani ya maisha yako. Rumi itakuwa inakukalia na itakuendesha. Maana Laudato Si, mpango wa mkakati wa mazingira duniani, mpango wa ulimwengu ni kuleta fundisho la utatu kuwa Mungu wa mazingira duniani. Na siku ya Jumapili ambayo ninaakisi fundisho la utatu ni kwamba kuwa siku ya Sabato ulimwenguni. Huo ni mkakati la utatu pamoja na siku ya Jumapili. Anakuwa yupo katika mwelekeo ya kuipokea chapa ya mnyama katika paji la uso wake, kwamba ni kile nilichokiamini. Lakini wale ambao wana imani hii ya Baba na Mwana, kitabu kile cha Ufunuo 14 mstari wangu wa mwisho kabisa, mstari wa kwanza, alionekana mwana-kondoo katika mlima Sayuni akiwa na wale 144,000 wakiwa na jina lake na jina la baba yake katika paji la uso wake. Ila wewe una fundisho la utatu katika paji la uso wako. Lakini Baba na Mwana, ambao ukimwamini Baba kuwa ni Mungu mmoja wa pekee na Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, basi utakuwa na muhuri wa Mungu na utakuwa umepata uzima wa milele. Namba yangu ya simu ni 0757 72 25 57. Mimi ni Mwalimu Jeff Massawe. Njoo katika peji zangu za Jeff Massawe za TikTok, Facebook pamoja na Instagram, na basi utaona namba yangu, utanipigia simu hiyo ya WhatsApp iko huko, utanipata, nitakufundisha zaidi na nitakutumia masomo haya uweze kuelewa. Kwa Mungu na akubariki. Bye bye.
Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe ili kuanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.
Amen.